Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Na tuanze kwa salamu ndugu kuwasalimia, ile ya Kiislamu nzuri ilotimia. Asalamu alaikum nyote mlohudhuria, barua yenu wazazi leo tunawasomea. Leo tunakuja kwenu tukiwa wanyonge sana, mutusikize wenenu kwa uchungu tukinena. Yale majukumu yenu tuwakumbushe na tena. Barua yenu wazazi leo tunawasomea, mukiwa na nia zenu zilizosafika sana, mulitubeba kwa tunu tukiwa wadogo tena. Lengo na kusudi lenu na mwalimu kukutana, barua yenu wazazi leo tunawasomea. Ni kwa ushuhuda wenu kwake tulifikishana, kwa hiyo mikono yenu fomu mukajazishana. Tena kwa zamana zenu tukaanza soma wana, barua yenu wazazi leo tunawasomea. Tunashangaa wanenu masharti mumekana, kipi kimesibu kwenu twataka kuelewana. Au ni dhumuni lenu tuanze kukimbizana? Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Maneno yale matamu mwalimu kakwambieni, kwamba ni lenu jukumu wanawasimamieni. Ushirika ni muhimu kwenu na mwalimu yani. Barua Filia. Wenenu siwe ugumu, elimu kuwapatia. Barua yenu wazazi leo tunawasomea, na zile ada timamu haraka kutulipia, japo iwe kwa awamu, musije zipuuzia. Hata mwaka ukitimu, ziwe zimekamilia. Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Yakiwa kuta magumu, si vyema kujikalia. Haraka ni kwa mwalimu, ndio kwa kukimbilia. Usitafute sehemu kinyume utasikia. Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Usikia fununu si wazungumzia, akili vichwani mwenu muweze kufikiria. Kwa mwalimu ndiyo kwenu, fika na kuulizia. Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Haya tunasema kwenu, tatosha kufikiria. Sasa wajibu ni wenu, matendo ni kuyatia. Isije kuwa sununu, tukashindwa pa kwendea. Barua yenu wazazi leo tunawasomea. Tunasitisha kalamu, tumetosha tulonena. Yaje mengi maalumu kama yalivyopangana. Majina yetu adhimu, jina langu maalumu Abduli nawaambia, ukiniita dawamu siachi kuitikia. Ndani sulhi ya humu elimu najipatia. Barua yenu wazazi leo tunawasomea.
Nami nalisema kwenu jina langu halisia, ni